Kutarajia. Wakamwambia chukua hii wasikie. Akafungua akasema Mungu wa mbinguni akubariki sana. Hivi kuna kuchukia hapa? Na hisi amekuchochea tena uongeze, si ndio? Sasa kama mwanadamu anapenda kushukuriwa, je, Mungu si zaidi? Aliyetupa uhai, ametupa nguvu, tunatembea kwenye ardhi, ametulinda na vita katika ulimwengu wa roho. Unajua kwenye haya majumba ukianza kuchagua anasemaga hili ni kaburi. Kitanda yako ni jeneza, si ndio? Shuka tukishajifunika tayari sanda inatosha. Kwa sababu jamani, inaweza likaja umejiviringisha kwenye shuka lako. Nasikia tu ndio nimekazana hivi. Wanaamka asubuhi wajuzi. Ndio amekufa, ndio amekufa. Lakini Mungu anakwambia wewe. Asa. Jamani nakaa ninaogopa. Sasa hivi nasema ngoja nipumzike hivi. Yaani akunyatia na mishale mtu anataka tuue leo. Nakwambia unaenda wapi? Rudi huko. Shangaa kumekucha. Jana ulilala huko totoro kabisa. Sijui kama kesho kutakucha. Saa 10 ya usiku unashangaa huko ukipeleka mkono, anakuambia niko vizuri. Mkono, mguu niko vizuri. Kitikisa niko vizuri. Ukitaka kuinuka anakuambia uko fresh. Twende jamaa. Unasema kwa kweli wewe Bwana unastahili. Kwa lazima kuwa na jambo la shukurani. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Kwa na kanisa kama kanisa lazima tuwe na nini? Na shukurani. Wakati ninataka kupenya kwenye hili jambo la ambalo limefanyika, nikaongea na mtu ananiambia, yaani wewe bila kufanya hapa hapa utoki. Kwa nini usiwe mtu wa namna hii wa shukurani? Nikamwambia mzee, nisamehe. Naomba nisamehe tu, nikacrash mambo mengine, ikabidi nirudi hapa. Kwa hiyo nikashirikisha serikali. Serikali nayo ikaniunga mkono. Akasema hili limetoka kwa Mungu hili. Sasa nilipounga mkono, kwa hata washirika wengine leo ni surprise. Si ndio eh? Ni sababu kuna vitu vingine nataka tu baraza lifanye lenyewe bila watu wengine kwamba nimeota. Maana tungeanzisha kwanza kanisa zima tungeanza na mjadala. Haya, amina. Lakini kwa sababu ni mpango wa Mungu kulikuwa na shukurani ikapendeza. Kwa ndugu zetu, karibuni sana, tunawapenda kabisa tunapofanya hili jambo, na Mungu awabariki kwa kujitoa kwenu kufanikisha hili jambo. Haleluya. Angalia mstari wa pili. Wafilipi 4:19. Kitabu cha Wafilipi mlango wa 4:19. Karibu. Mlango wa 4 mstari wa 19.
Nitasoma katika jina la Yesu. Wafilipi 4:19, neno linasema, Na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri
Ndio. Na Mungu wangu atawajazeni kila unacho, kama ni uzao, kama ni mume, kama ni ndoa, atakujaza. Kama ni afya, jamani, si ndio umesema?
atakujaza.
Au masikio yangu yamepata
Atawajazeni
Atawajazeni kila
kila tunachokihitaji.
Na Mungu wangu
Atawajazeni.
Mungu wangu Ninayemwabudu, Aliyeniita Muhande, Nikasimama na Jehova ile, nasema kwa jina la Yesu, Atawajazeni kila unacho
Atawajazeni. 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 Kila mnachokihitaji kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu.
Kumbe Mungu akikupa kitu ni kwa ajili ya utajiri sio wako. Lete hela. Atawajazeni kwa kila unachohitaji. Kumbe katika shukurani kila unachohitaji Mungu anajaza, si ndio? Sio wengine anasema ajaze tu mapesa, mapesa.